Watu wanataka kuona sisi tunalichukuliaje hilo. Kwanza niseme Yusuf Manji alikuwa mwenyekiti wetu wa klabu ya Young Africans. Kwa heshima hiyo kubwa sana aliweza kuivusha Yanga kuelekea mahali ambapo palikuwa pana mafanikio. Lakini nafasi ya pili aliyokuwa nayo alikuwa pia kama mdhamini au mfadhili wa klabu yetu. Amefanya makubwa sana pia kwenye klabu yetu. For that tunamshukuru sana kwa mchango wake akiwa kama mdhamini na akiwa kama kiongozi. Lakini jambo la pili, hii club ni club ya wanachama, watu wote tuna rights sawa. Ujio wake tunaupokea kwa mikono miwili kwa heshima na taadhima kama aliyokuwa mwenyekiti wetu. Na kama siku moja pia sasa hivi tunaye mwenyekiti Msola, si ndivyo? One day atakuja na yeye baada ya kuwa amemaliza wakati wake. Hakuna mtu atakuwa hana shukurani akisema Msola naye hajafanya kitu. Tunampokea kama kiongozi, kama former kiongozi. Lakini pia tunamshukuru kwa nafasi yake ya kuwa kama mdhamini kwa kipindi hicho. Tumefungua milango Patrick. Nikueleze tu katika hii transformation yetu nilivyoieleza awali, tuna mshabiki, tuna mwanachama na tuna mwekezaji. Na katika uwekezaji wetu sisi tunakwenda, hakuna limit ya uwekezaji ya kusema kwamba fulani hatahitajika, fulani anahitajika. We have open doors kwa mtu anayetaka kuja kuinvest kwenye klabu yetu. Na ukiangalia tuna nafasi mpaka za watu wanne kuja kuwekeza kwenye club. Katika zile share ambazo ni 49, mtu anaweza kanunua 12.25 akapata mwakilishi mmoja kwenda kwenye board. Maana yake nini? Maana yake tunataka umoja na ushirikiano wa watu. Hakuna segregation na kusema kwamba mnunuzi lazima awe ni mmoja tu katika hizo 49. Hatujafanya hivyo. Na tungekuwa tuna intention mbaya kama tungesema mnunuzi awe mmoja na kwa sababu GSM yupo sasa hivi tunampa role ya yeye kununua peke yake. Sijui kama unanielewa. Lakini katika hali ya kawaida, kwa kutaka umoja wetu wa pamoja, kutaka watu waje kuwekeza pia kwenye club, tunafungua milango mpaka kwa watu wanne. Maana yake yoyote mwenye sifa ya kununua shares kwenye club ya Yanga, milango iko wazi. Kwa hiyo nirudi sasa kwenye swali lako la msingi. Yusuf Manji ni former chairman wetu, tunamheshimu na tunampenda na kazi kubwa alifanya wakati wake. Sasa hivi tunaye Msola anatusaidia kama anasimama kama mwenyekiti wa club na anafanya kazi kubwa sana. Yusuf akitaka kuja, milango iko wazi kama tulivyompokea kwenye mkutano mkuu. Na uliona wanachama wamemshangilia, wamefurahia ujio wake, na it's a sign of appreciation kutoka kwa wanachama kwenda kwa Yusuf. Kesho na kesho kutwa Mr. Ghalib na yeye amekuja kwenye mkutano kama ule, lazima kuwa kuna appreciation kutoka kwa wanachama wa Yanga. Na huo ndo uungwana. Utakosa uungwana kama baada ya miaka 5 Ghalib anakuja pale, kushangiliwa kwake wewe kukawa ni tatizo kwako kwa haya yote ambayo ameyafanya kwenye club kwa sasa hivi. Kwa hivyo Yusuf, former chairman wetu, milango iko wazi. Akitaka kubaki kama mwanachama akalipa ada zake za wanachama, ana kila haki ya kuwa mwanachama. Akitaka kuja kutaka kununua shares, milango iko wazi. Kutakuwa kuna utaratibu wa kununua hizo share. Yoyote mwenye haki ya kununua share atanunua share na atapata ile stake yake. Kwa hiyo sisi kwetu tunataka umoja na mafanikio ya klabu ya Young Africans, na sio individual ownership au wanasema ule umiliki binafsi ule wa kwamba no, hiki ni kitu chetu. Hii ni timu ya watu wote, na hata sasa hivi mtu yote akitaka kuja kushiriki kwenye kuijenga club tunafungua milango. Nataka nikwambie Patrick, mahitaji ni mengi mno kwenye club. Mr. Ghalib na GSM inabeba responsibility kubwa sana kuisupport club. Ingawa ni short term, lakini tunabeba responsibility kubwa. Sasa hivi nikwambie, tunakwenda kwenye dirisha la usajili na gharama kubwa ambazo tunazibeba, si ndivyo?
Yeah.
Akitokea mtu akasema mimi nataka nisajili mchezaji mmoja au wawili top players, wewe unafikiri sisi tutakuwa offended na hicho kitu? Tutakipokea kwa mikono miwili, kwa sababu tunataka top players. Gharama za usajili zimekuwa kubwa, why tusishirikiane?